Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amewataka wananchi mkoani Songwe kuzitumia takwimu sahihi za watu na makazi kuleta maendeleo mkoani Songwe. Hayo yamesemwa katika warsha ya utoaji wa elimu iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe Neema Ndabila kwa viongozi wa ngazi mbalimbali kutoka wilaya zote za mkoa wa Songwe.
Sensa inatusaidia pia kwamba kama kumekuwa na ongezeko kwenye kijiji A cha watu kadhaa, watu hao kama tulikuwa tunawajengea shule, maana lazima tuongeze madarasa kwa sababu watoto pia wataongezeka. Kama tulikuwa tunawajengea zahanati, manake zahanati tuzipanue ama tuongeze madawa. Kama kulikuwa na mipango ya soko, tujue hawa watu je, watatosha kwenye hili soko? Lakini pia tunapopeleka huduma tujue, je, dawa zitawatosha? Watoto tunaopelekea vifaa tunawatosha? Walimu wanahitajika kiasi gani? Lakini pia kwa kufanya hivyo tunaweza tukajua sasa kwamba ukuaji wa uchumi wetu utakuwaje kulingana na hao watu, kwa sababu hata huduma unapopeleka unapeleka kulingana na idadi ya watu walioko pale. Sasa hawa kama viongozi wanaambiwa kwamba katika mipango yao yote wanayopanga waangalie wabezi, yani kigezo chao kiwe ni sensa.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe Neema Ndabila anaeleza lengo la kuandaa warsha hiyo iliyojumuisha pia viongozi wa madhehebu mbalimbali kutoka mkoa wa Songwe.
Na wawezeshaji kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambao pia watatoa mafunzo yao hapa ni namna gani ambavyo wanawake wanatakiwa kujipambania kiuchumi kuweza kupata maendeleo yao binafsi. Lakini pia tuna wakufunzi ambao watatoa kutoka Care International ambao watatoa mafunzo ya ujasiriamali na fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii. Kwa hiyo wanawake kutoka hapa naamini watakuwa wako vizuri kwenye kuweza kupambana na hali ya kiuchumi wao. Nguvu ya mwanamke siku zote ni uchumi. Mwanamke akiwa na uchumi hawezi kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Tunajua kumekuwa na maendeleo, yani na unyanyasaji wa kijinsia ambao umekuwa ukiendelea, ambao wanawake wanakutwa wanakandamizwa kwa sababu tu hawana kitu mkononi.
Aidha, Ndabila ameitumia fursa hiyo kugawa vifaa mbalimbali kwa UWT wilaya ya Songwe na mkoa wa Songwe zikiwemo kompyuta na printer.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hivi, kwenye ngazi ya wilaya nimetoa kompyuta zingine tena. Nilitoa nikiwa mjumbe wa baraza, lakini saa hizi nimewaletea kompyuta zingine kila wilaya. Lakini nimewapa wilaya hawa printer. Printer, kila wilaya itakuwa na printer yake. Kila wilaya itakuwa na printer yake na mkoa. Yaani mambo yanaenda. Mimi sifanyagi wilaya, nikifanya wilaya nafanya na mkoa, ili katibu anapochapa taarifa zake ziwe siri, kwa sababu haiwezekani katibu achape mambo akaprinti mbali kule, hakutakuwa na siri.
Doto Ali ni mratibu wa sensa na makazi kutoka Ofisi ya Takwimu Taifa, anaeleza matokeo ya sensa mkoani Songwe na fursa zilizopo kwa maendeleo ya taifa.
Mwaka jana tulivyohesabu sensa ya watu na makazi tulipata idadi ya watu jumla 1,344,687, kati yao wanaume 643,679, yani 643,679, na wanawake 701,008. Ambapo kwa ujumla wa watu hawa ongezeko la watu kutoka sensa iliyopita mwaka 2012 walikuwa jumla 998,862. Kwa hiyo inaleta ongezeko la watu mkoa mzima ni kama 345,825, ambapo wanawake, ongezeko la wanawake jumla wamekuwa 181,026 na wanaume 164,799.
Sensa ya watu na makazi imefanyika mwaka jana nchini ambapo zaidi ya Watanzania 61,000 wamehesabiwa, ambapo inatoa fursa kwa serikali sasa kupanga mipango yake ya maendeleo ikiwemo ya uchumi, afya, elimu na miundombinu. Kutoka hapa wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, mimi ni Ezekiel Kamanga.